PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 imewafikisha mahakamani watuhumiwa tofauti wakituhumiwa na kesi mbalimbali zinazohusu rushwa na uhujumu uchumi. Watuhumiwa hao wamefunguliwa kesi tofauti, ambapo kesi hizo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar iliyopo Tunguu chini ya majaji tofauti wa mahakama hiyo. Kesi hizo na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kesi inayohusu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wa Mapinduzi ya Zanzibar. Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa takwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42(1) a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Tanzania milioni 51,300,000, fedha ambazo zilikuwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika mradi wa afya na wa mama na watoto. Kesi ya pili inahusu wahasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watuhumiwa hao wa kwanza ndugu Mohamed Musa Ussi ambaye ni mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa pili ni Isa Barakati Abdalla ambaye ni msaidizi mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Watatu ni Said Shaban Mtinga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya S Faru Investment and Engineering Limited na kampuni ya SAS Construction Limited. Na mshtakiwa wa mwisho ni Suleiman Hamad Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation. Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 kwa sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla shilingi Tanzania bilioni 1,335,730,534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali kwa kujipatia fedha hizo. Kesi ya tatu inayohusu fedha bandia Watuhumiwa katika kesi hiyo ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Katibu Ahmed Haji, wa pili Feruz Omar Hamis na watatu Abubakar Hamis Bakari, na mshtakiwa wa mwisho ni Ali Omar Ahmed. Watuhumiwa hawa ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kughushi fedha dola za Marekani milioni 800 na euro 100 kinyume na kifungu cha 51 na kifungu 61 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Kesi ya mwisho ambayo ni ya nne inayohusu uwizi wa fedha katika ofisi ya ZRB. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Kasim Idrisa Musa ambaye ni meneja wa kitengo cha mapato ZRB. Wa pili ni Abdulatif Abdalla Waziri ambaye ni afisa TEHAMA wa bodi ya mapato Zanzibar. Watatu Asia Abdulsalam Hussein ambaye ni mkuu wa kitengo cha mapato ZRB. Na wanne Aisha Yusuf Said, pamoja na watano ni Fatma Kongo Muhammad. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao walijipatia jumla ya shilingi za Tanzania milioni 278,469,668 na senti 68 pamoja na dola za Marekani 103,817 na senti 72. Watuhumiwa hao walifanya makosa hayo kwa kuchezea mfumo wa ukusanyaji wa kodi kitaalamu unaitwa Z-Tax kwa kutoa risiti ambazo fedha zake hazikuingia katika nambari na hesabu za bodi ya mapato Zanzibar. Kijumla kesi zote hizi watuhumiwa wamekana makosa yao na zimepangwa kwa tarehe tofauti kwa ajili ya kusikilizwa dhamana ambazo washtakiwa wameziomba mbele ya mahakama kwa mujibu wa makosa waliotuhumiwa nayo. Mamlaka inaendelea kufuatilia kesi hizi kwa karibu na kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuona mwisho wake utakuwaje. Baada ya kuwasilisha taarifa hii, naomba nitoe kidogo shuhuda pamoja na maombi kwa wananchi pamoja na watendaji wa serikali. Kwanza tunaomba watendaji na wafanyakazi wote wa umma waendelee kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali ili kuepusha haya ambayo yanayojitokeza ya ubadhirifu wa mali na fedha za serikali. Lakini pia tuwaombe viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali kuweza kusomea vyema majukumu yao kuhakikisha kwamba haya ambayo leo hii tunaripoti na tunachukulia hatua yasiweze kujitokeza.
Kwani eleweni kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, ni kosa kwa kiongozi kutowajibika ipasavyo na kusababisha haya madhara ambayo sasa serikali inaenda kuyapata. Lakini kingine ni kwamba nasi na kuwaomba wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika kutoa taarifa za matukio mbalimbali yanayohusiana na rushwa na uhujumu uchumi ili kuweza kutokomeza matendo haya ambayo kijumla yanamwathiri kila mmoja wetu. Lakini pia inashajiisha wananchi kuweza kupiga simu ambayo simu hiyo ni namba yake ni bure bila malipo yoyote, na namba yetu inafahamika 113, ili kutoa taarifa hizo kwa lengo la sisi kuweza kuchukua hatua zinazofaa. Kwa hayo machache naomba tuishie hapo, na tutakuwa tuna utaratibu wa kuiteni mara kwa mara kwa ajili ya kukufahamisheni habari na taarifa muhimu juu ya utendaji wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Kuna jambo moja ambalo pia naomba niwasilishe kwenu. Kama mnakumbuka kwamba hivi karibuni baada ya kuapishwa mimi binafsi kama mkurugenzi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, kulikuwa maagizo na Mheshimiwa Rais juu ya kuifanyia kazi ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Niwajuze tu kwamba kazi inaendelea vizuri na kwa kweli tumepata mashirikiano mazuri kupitia taasisi mbalimbali za serikali. Niwaombe tu viongozi pamoja na watumishi wa umma waendelee kutupa mashirikiano ili kurahisisha kazi hii muhimu ambayo kijumla ina manufaa makubwa kwa taifa letu, ambayo lengo kubwa hasa ni kuzuia matendo haya yasiweze kujitokeza tena kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameeleza. Nakushukuru sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.